Huyu kwa jinsi ninavyomjua huyu mwanamke huyu shokoroko huyu, kashaniharibia, ndo mke nishamkosa tayari. Da! Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu, nusuru nimpate huyu mwanamke, nampenda. Ah. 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 Ndo nishamkosa tayari, ila hamna. Hebu ngoja nimcheki jamaa wangu nimuulize kuhusu, anaweza akanisaidia hata kwa ushauri.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Haipatikani tena vipi tena?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ah, bwana, hata unapatikana atapatikana saa ngapi?
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Ah, niambieni basi. Anapatikana saa ngapi? Ah. Ah. Mungu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ah, bwana hapatikani vipi bwana? Mimi na shida. Hebu mpeni simu basi. Ana Ah.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hey, yani shoga yangu umekurupuka, shoga yangu. Yaani umekurupuka.
Kwa nini?
Yule jamaa mimi namjua muda mrefu, yule sio mgeni kwangu, nimemjua kitambo muda mrefu, yule hajatulia yule jamaa. Yaani ana wasichana kibao shoga yangu yule.
Kweli kabisa.
Umekurupuka yule ndugu yangu, mimi nakupa ushauri uachane naye.
Kweli. Kwaje sasa jamani, mimi nampenda.
Ndio hivyo atakuharibia maisha yako. Yule pale ana wadada wengi. Mimi nimemjua muda mrefu. Yaani yule pale hajatulia na mwanamke mmoja shoga yangu. Umeyakanyaga.
Ah, sasa kashatoa sasa barua kwetu, sasa itakuwaje?
Umeyakanyaga. Mimi nakushauri shoga yangu, kwani barua kitu gani? Achana nayo hiyo barua, achana nayo barua wala nini, achana naye yule jamaa, achana naye. Mimi sikushauri shoga yangu, kama hutaki kunisikiliza haya,
Sasa jamani, mimi nitafanyaje?
mimi naondoka.
Ah, kama majanga haya. Ayubu. Odi. Ah, vipi wewe?
Poa, kwani vipi?
Uko vipi?
Eh, fresh.
Uko kwa bwanangu?
Niko kwa bwana wako?
Mm.
Eh, cha peke yako kaburi dada.
Ah, ulivyokuwa unanisheshe siku zote unaniambia ujinga kumbe.
Eh? Kwa hiyo unatakaje?
Ulivyokuwa unanipanga mwenyewe.
Ukupanga vipi wewe chumba?
Eti achana na yule.
Eh? Kwa hiyo kama kawaida, cha peke yako kaburi.
Kumbe mwenzangu tunalimiliki yote. Kwa sijui. Kazana dada. Wewe Ayubu yupo.
Ndio hivyo.
Yupo wapi bwanako? Haya vipi? Vipi? Mbona siwaelewi elewi? Mm?
Ulichokiona hapa vyote hivyo hivyo mama.
Sasa huyu si rafiki yangu.
Ah, sasa wewe rafiki yako, ila mimi nimetoka naye mbali sana.
Kwa mimi ulikuwa unanidanganya kumbe. Eh?
Hapana.
Sasa.
Ni mchawi ladha.
Aish.
Wewe kama ulikuwa mchawi ladha, ila my beautiful girl.
Nawe kabisa unanifanyia hivyo.
My beautiful girl. Mwah.
Ayubu ndo unavyonifanyia hivyo jamani Ayubu.
Sio mimi. Huyu ndo wangu. Beautiful girl. Ewa. Ulikuwepo?
Ah, mwanangu wewe, mwanangu wewe, mademu yani toka dakika 5 anaingia dakika 5 hadi wanagongana nyumbani mwanangu. Mbona umezidi hivyo?
Hamna, yule mimi yule silimfanya tu mtoto ule mtoto wa Suzani yule.
Punguza mwanangu.
Yule nilimfanya tu mchawi ladha. Sio kwamba labda ni demu wangu. Mchawi ladha tu yule.
Ah, sio hivyo mwanangu, ile umezidi mwanangu.
Sasa ndo
Wewe kwa siku unaingia mademu kama 20, 15 mwanangu. Wewe punguza mwanangu.
hivyo kanifumania.
Magonjwa kibao mwanangu. Umeona sasa mtoto watu sasa hivi kazi kulia kule. Hadi wazazi wake anamsema kuwa mtoto watu malaya mwanangu. Achana na wanawake mwanangu, wanawake hawasaidii chochote.
Ndio ukubwa.
Wewe unafuatilia wanawake afu mwanangu una talengo ulofanya mwanangu. Wewe una kipi ambacho umefanya yani? Yaani sasa hivi umekuwa nusu mtu nusu chizi mwanangu. Ueleweki mwanangu Chidi. Unadharulika mtaa mzima mwanangu Chidi. Nimekwambia mara ngapi uelewi Chidi?
Da mwanangu, wewe sijui ulikuwa utakuja kunielewa mwanangu. Umekuwa kama mtoto vile.
Ah.
Oa poa mwanangu, una feli. Mimi sitakuja kukuelekeza tena mwanangu.
Sasa unaenda wapi sasa ndugu yangu?
Ah, utajua mwenyewe mwanangu.
Njoo basi. Ah. Sasa unaniachaje mimi katika hali hii lakini?